Bwana Yavuzi hali mbaya hoi kitabani. Hasa bana alimfanya Yavuzi hivi ni bwana mkubwa Jimo. Sasa bibi hapa alitaka kumuua, lakini bibi alikuwa anashindwa kabisa kumuua, huku akiomba kwamba Yavuzi asimtaji mdogo wake ndiyo aliyemfanyia hilo tukio la kumdhuru. Hasa mwisho wa siku akamwangalia bwana mkubwa Yavuzi, bado Yavuzi mzima. Akasema hivi, siwezi kukua sasa hivi. Haja kufumbua hivi macho, kumbe Yavuzi akawa anamsikiliza, akamwambia tafadhali na kuomba usimdhuru mdogo wangu, huku bibi Aziza machozi yakiwa yanamtiririka. Kisha akatoka nje. Kutoka nje akaambia jamani, kashaamka. Sasa mapolisi akasema hivi, mama, acha tuende tukachukue maelezo yake kisha tutakurudia. Kweli bana, mapolisi akaenda ndani kuchukua maelezo huku akiwepo nje anasubiria majibu. Bwana mkubwa leo Hashmit amegongesha madem. Sulea yuko restaurant huku bibi Feruzi yuko mgawani. Sasa wakati Feruzi yuko pale mgawani, kulikuwa kuna watu wakaanza, wewe si ndio muuaji? Eh, hey, anza kumfokea fokea Feruzi. Ila Feruzi aliwaiwa na bwana mkubwa akamwambia hivi, tafadhali nakuomba uingie mama. Wachawi sasa hapo nje ishakuwa wengi. Huko nako bwana mkubwa Yusufu naye alikuwa amekuja na bibi Bahari pale pale mgawani kwa baba yake. Sasa kufika ndani bwana mkubwa anapata kumuona baba yake na Feruzi bosi wake wako pale. Akauliza, nyinyi mnafanya nini? Bahari naye hivyo hivyo amshangaa kumuona Hashmit na mamake wako pamoja. Sasa kwa upande wa pili tukihamia kule kule hospitalini, bwana mkubwa Devran anamwambia mke wake asio na wasiwasi. Mapolisi baada ya kuchukua maelezo wanakuja kusema kwamba Devran Alas uko chini ya ulinzi, wewe ndio unaishtakiwa kwa kosa la kumdhuru bwana mkubwa Yavuzi. Mwisho wa siku kila mtu anasema hapana, haiwezekani, nichukue mimi. Bibi Aziza akaanza kusema nichukue mimi, haiwezekani, mimi ndio niliyefanya, mimi ndio niliyefanya. Sasa Devran anamwambia hebu acha ujinga bana, mimi ndio niliyefanya. Kweli bana, mapolisi akampiga pingu bwana mkubwa Devran. Kisha Devran bana akamwambia hivi, nataka niende msalani mara moja, naona nikienda na hizi pingu itakuwa ngumu. Bwana mkubwa kafika kwenye chuo cha staff. Kufika pale akazugazuga, kisha kaingia ndani. Kuingia ndani bwana akakutana na daktari mmoja, akamwambia daktari, nisamee sana. Akampiga yule daktari na akachukua nguo zake na akatoka nje. Akatoka nje kama sio yeye. Kisha akamwambia bibi, mimi naondoka. Bwana mapolisi avutoka mbele, jamani ametoroka, ametoroka, Devran ametoroka. Devran kweli bwana akafika nje, akasema Yavuzi umeyataka, acha sasa tucheze mchezo. Aziza akaona ni bora amwambie baba mkwe kwamba bwana mkubwa Devran anatoroka. Sasa mama Yavuzi akamwambia hivi, kama yeye hajafanya kwa nini atoroke? Bibi kwa hasira akabidi arudi kule chumba ambacho Yavuzi amelazwa. Akamwambia hivi, ndio nini sasa umefanya? Ambaye kwani sijafanya sawa mwanangu? Mama tafadhali naomba uondoke unipishe niongee na binti yako. Hasa akabaki hawa wawili wanazozana. Huyu bwana mkubwa ambaye hata kama nilikwambia umsaidie mdogo wangu lakini sijakwambia umchome Devran eh. Sasa wewe unatakaje? Unataka nimtaje Jemo ndo kafanya ile tukio? Kaambia hata kama nakuchukia bibi kwa hasira akaondoka. Bwana mkubwa akabaki pale na mind kinoma noma. Hasa Devran akampigia simu Jemo, akamwambia Jemo, nyinyi mnabidi tu muendelee kutoroka kama tulivyokubaliana. Huyu Yavuzi kashanitaja mimi. Kwa hiyo sasa Misuti andaa kikosi cha kuja kupambana na huyu mshenzi. Misuti akasema sawa bosi, lakini bwana mkubwa Jemo akamwambia hivi, Misuti acha na mimi nibaki kwa sababu mimi ndio niliyemtia jangani bwana mkubwa Devran.